Serikali imesema haitokubali wanahabari kunyanyaswa pasipo haki. Aidha, imetoa angalizo kwa wanahabari kuzingatia sheria, kanuni na miongozo inayoongoza tasnia ili kuepuka sintofahamu na vyombo vya dola. Msemaji mkuu wa serikali Gerson Msigwa ametoa tamko hilo mbele ya waandishi wa habari jijini Dodoma wakati wa hafla fupi ya kukabidhiwa rasmi majukumu yake mapya na aliyekuwa msemaji mkuu wa serikali Daktari Hassan Abbasi. Aidha, pamoja na mambo mengine, Bwana Msigwa mbali na kuwataka wanahabari kutotumika kuibomoa nchi, amewatolea wito kuwa vinara wa kuijenga nchi.
Lakini labda niseme jambo moja, nawapenda, tutashirikiana kwa kila jambo, lakini hiyo haitafanyika kwa gharama ya kuvunja taratibu, sheria na miongozo yetu mbalimbali kwenye nchi. Mnanielewa vizuri? Kwa hivyo kwenye tukio hili ama kwenye tukio jingine lolote, pale ambapo mwandishi wa habari amenyanyaswa na ana haki kwa kitendo kile alichofanyiwa, tutasimama naye, tutamtetea. Atakayevunja sheria kwa makusudi asitegemee kwamba kofia yake ya uandishi wa habari ndiyo itakuwa kinga yake. Tangu nikiwa mwandishi wa habari wa kutumikia chombo, maana uandishi wangu wa habari haujanitoka, tangu nikikitumikia chombo changu cha Radio Tanzania na baadaye TBC, kwangu mimi nchi ilikuwa ni kitu cha kwanza. Kwa ningetamani kwa ushirika wetu kwa kipindi ambacho mimi nitakuwa kwenye idara hii, nchi yetu iwe ajenda yetu ya kwanza.
Awali aliyekuwa msemaji mkuu wa serikali kabla ya kuteuliwa kuwa katibu mkuu wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Daktari Abbasi aliyehudumu kwa nafasi hiyo kwa miaka 4 na miezi 8, amewashukuru wanahabari, wadau na Watanzania kwa kumuunga mkono wakati wa utekelezaji wa majukumu yake.
Kwa niombe pia huko ambako serikali imeniamini kuendelea kuitumikia nchi, muendelee kunipa ushirikiano. Kuna siku hapa nitakuja sio tena kueleza mastiglas na mareli na visima vya maji, hivyo jamaa ataendelea navyo. Mimi sasa nikija hapa mniulize viwanja vimefika vingapi vya michezo, si ndio? Wasanii wetu mirabaha na mirahaba na vitu kama hivyo tunakwendaje, si ndio jamani? Kwa hiyo leo mimi nashukuru sana, nipo tu kushukuru na kukabidhi rasmi kijiti kile nilichokuwa nacho kwa ndugu yangu Gerson Msigwa au GM.
Kutoka Dodoma, Fredi Mwanjala, Idara ya Habari, Maelezo.